Ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara ama NBC Premier League 2021-22, Biashara United Mara wakicheza na wagosi wa kaya Coastal Union kutoka kule Tanga. Mwamuzi Isiaka Malile kutoka Dar es Salaam ndio atakayeongoza mpambano huu. Vijana wa Coastal Union wakiwa na vitambaa vyeusi kama nilivyokueleza, wakiomboleza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wao Dr. Ahmed Twaha Lema. Mwamuzi wa mpambano huu ni Isiaka Malile kutoka Dar es Salaam. Line 1 ni Charles Simon kutoka Dodoma. Line 2 ni Arnold Bugado kutoka Pwani. Mwamuzi wa akiba ni Jacob Adongo wa hapa Mara. Odhiambo Patrick akianza na Kasim Doe na Benson Masige, lakini pia namuona James Mashinga, bila kumsahau Wanda Kid Dennis Nkane, golikipa akiwa ni James Setua. Wagosi wa kaya Coastal Union Vincent Abubakar Vincent pamoja na Hassan Sembi wako kule mbele. Ni furaha pia kumuona Victor Patrick hapa, ni moja kati ya viungo bora kabisa wa kabaji. Muhsin Makame akiwa juu yake. Patrick Odhiambo, kocha mkuu wa Biashara United. Huyu ni Melis Medo, kocha mkuu wa Coastal Union. Kabumbu umeshaanza uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma Mara. Miraji Hassan Musa Athman amefanya kosa sasa, ile Ambrose anamwekea katika nafasi nzuri. Kasim cheza golikipa Mbisa, nafasi Benson, no! Wachezaji wako chini wawili, yuko pamoja na Benson. Ilikuwa ni pasi kimeo ile, Musa Saidi Athman akawekewa sasa Kasim Doe, akachia fatake lile, golikipa kasave Mbisa akamtemea wakati anakwenda Benson, wakaenda kugongana hiyo hapo katika engo hii. Tazama Ambrose huyo alimmegea pasi nzuri sana Kasim Doe. Wow, Mbisa akacheza maridadi kweli kweli, maridhawa. Benson wakati anataka kwenda, Sopu anaonyesha klasi yake, anachezewa foul. Abdul Hamis Selemani Sopu anachezewa foul. Kingo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania David Kameta amekwenda. Kasim Doe sasa, Kasim anapata nafasi, Kasim anamwekea Dennis Nkane, wapi? Amekwenda kuzuia shimo lile vizuri sana. Mpira ulianzia kwa Patrick Apan, akafanya kosa, Mdoe akaachia pasi, akaenda kufukia kosa lile. Ambrose sasa huyo, Ambrose aweka pasi nzuri ndani huku, unakataliwa. David Kameta Duchu jaribu kuweka ndani kule, wewe poteza nafasi ile namna gani? Bomba sana ilimiminwa na David Kameta. Kasim Doe nje ya lango. Kasim Doe anaondoka, anaweka cross ndani kumtafuta Sembi Hassan, anamsetia mtu, jaribu kucheza kule Setua, shuti lile la Setua na waka. Tazama Hassan Sembi alimwekea upendo ule Abdul Hamis Selemani Sopu. Musa Mbisa cheza katika nafasi, Musa Said Athman cheza mpira mrefu, Sembi, oh, maridadi kweli kweli. Haji Ugando sasa, Haji Ugando, wow, kitu ndani ya kamba. Haji Ugando anawanyanyua Coastal Union, anapiga goti na anakwenda kulia kilio kile cha furaha, chozi la furaha linamshuka Haji Ugando akiandika bao la kwanza msimu huu wa NBC Premier League. Bila shaka naiona nyota njema kwake inaanza. Amezidiwa na hisia ya furaha. Marwa Chamberi pamoja na wasaidizi wake wako kimya. Haji Ugando yuko chini bado. Ulikuwa ni mpira mmoja mrefu kweli kweli, maridadi mno. Musa Said, setting nzuri ya viwango sana ya Hassan Sembi. Maua yamemwagwa, upendo maridadi kweli kweli. Leni Kisu ameuza kibanda kile. Haji Ugando anamzunguka pale pale. Leni Kisu hana cha kufanya, kama anaona kizunguzungu hivi, anamtafuta kwa mbali kabisa James Tua, Na anatandikwa msumari mmoja wa adabu. Gonga ni gonge utamu tupate. Anatoka pembeni sasa Mbarak Hamza. Mbarak kwa cross nzuri katika nafasi, cheza Setua James. Anaondosha haraka kucheza counter attack. Kasim Doe yeye na Jackson Shiga. Kasim Doe ana control mpira ule. Ni foul. Alikwenda akakutana na kiatu kile cha Kasim Doe. Musa George Mbisa anahitaji kugangwa pale, alijitosa kuokoa bao 1-0. Anaonyeshwa kadi ya njano Kasim Doe kwa foul mbaya aliyocheza. David Kameta Duchu cheza mpira mrefu ndani. Ni dakika 45 za kwanza zimemalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma Mara. Nina Hassan alipo ni Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam. Kipindi cha pili kimeshaanza katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma Mara. Koso ameanza kwa spidi kweli kweli. Ni Hassan Sembi. Gerard Hamza cheza maridadi kweli kweli. Anokea pasi pembeni kule, mwamuzi anasema yuko onside. Vincent Abubakar cheza, goalkeeper Setua anaondosha. Gerard aliacha pasi nzuri kabisa akiwa onside. Vincent Abubakar ni hapo aweza kafunga katika namna ile. Ni Sopu bila shaka. Abdul Sop. Sopu cheza goalkeeper James Setua. Hiyo hapo akababatiza, akaachia nyingine, goalkeeper akawa yuko macho. James Setua anakwenda nje. Wakati wa Patrick Odhiambo akizungumza na vijana wake Zito chezewa sivyo pembeni. Sasa Miraji Abdallah Hassan weka cross ndani huku Mbaraka Gerard Hamza weka cross, cheza vizuri kabisa Vincent Abubakar yule, hapana, ni Muhsin Makame. Muhsin Makame yuko chini. Free kick ya David Kameta Duchu jaribu kuweka ndani kule, Mbisa anauficha vyema kabisa. Anafanya mabadiliko, Nkane anatoka, anaingia Anset yule, namuona Adamu Lady anaingia kuchukua nafasi ya Vincent Abubakar. Union wagosi wa Kaya, dakika 13 takriban zimesalia. Karibu sana kwa nguvu sana Anset, angalia saa yake. Mangalo Abdul Majid yupo chini, Kameta David. Wakati huo pia Miraji Abdallah Hassan anagulia maumivu. Hii ni ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara. Alipita naye pale Hashim Musa, alicheza mguu wa David Kameta. Dokta kama dokta, si mchezo, anakula mdogo mdogo. Anset Ambrose anarushwa mpira ule, anamwekea katika nafasi ile sasa. Kibada Omari katika nafasi nzuri sasa, Baron apoteza nafasi ile. Baron Okechi alisetiwa pasi nzuri sana na Anset Revocatus. Ambrose wanao bado anaweka pembeni sasa katika nafasi ile, Ambrose Awio, Ambrose goal kick.
Biashara anatafuta bao. Aligongeana vizuri Ambrose Awio, Boniface Michael Maganga katika nafasi nyingine tena. Oh, Baron Okechi amegeuka vizuri kabisa ile. Nani? Alikuwa ni Atupele Jackson Green katika nafasi nzuri sasa ile. Atupele Green Hamza sema ameushika mpira ule. Hebu tuone Atupele Green. Kwa Atupele Green analalamika kweli kwamba sijashika bwana. Mabadiliko, Revocatus Richard anaingia kuchukua nafasi ya Victor Patrick hapana. Anaweka pembeni sasa kule. Revocatus weka ndani kule katika nafasi ile amepoteza. Dakika tatu zile zimemalizika. Piga mpira mrefu, alama tatu kwa Agosti Wakaya. Coastal Union wanashinda mchezo wa tatu katika michezo 9 waliocheza, kutoka sare 5 wakipoteza mchezo mmoja. Coastal Union sare 5. Mechi imemalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma Mara. Biashara United 0 Coastal Union kutoka Tanga wakiondoka na alama zote tatu kwa bao la Haji Ugando. Mimi ni Baraka Mpenja, sina la ziada. Bye bye kutoka Musoma Mara.